Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa bado tuko na Asma binti Abi Bakr. Asma alikuja akaposwa na watu ambao kwamba ni wenye mali wengi sana, lakini bakhti ikamwangukia Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam alikuwa ni mtu ambaye kwamba hana mali, ni mtu ambaye kwamba hana alichomiliki wala hana kitu chochote isipokuwa ana farasi wake peke yake. Alikuwa akimchukua farasi wa Abdullah ibn Zubair akimpeleka malishoni, akimtunga. Alikuwa akimpa chakula, akimbebesha maji. Na Ibn Zubair alikuwa ni mmoja katika wanaume wenye wivu, wenye wivu kupendukia sana. Na riwaya zasema alikuwa shadida na alaiha, alikuwa na wivu sana juu ya Asma. Kwa nini lakini asiwe na wivu? Kwa sababu mwanamke mwenyewe lazima uwe na wivu na yeye, hali yake ambayo kwamba alionayo. Mpaka ikafika siku Asma, kwa ule wivu wa Abdullah ibn Zubair alionayo, akamshtaki babake kwamba sasa yamezidi ya babangu kwa yale ambayo kwamba ninayoyapitia kupita kwa Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam. Baba kama baba akamwambia, ya bunayya isbiri fa innal mar'ata idha kana zawjun salih thumma mata anha wa lam tazawwaj ba'dahu jumia bainahuma fil janna. Ewe baba mwanangu, ewe binti yangu, kuwa na subra. Siku zote mwanamke ambaye kwamba aliolewa na mtu mwema kisha wakatengwa na kifo tu, bimaana mume akafa na yule mwanamke anapobakia asiolewe, basi chenye kuwakutanisha ni pepo. Bimaana mke wako uliomuoa, ikiwa mume ni mwema na wewe ni mwema, kisha mume akafa, wewe ukabaki duniani bila kuolewa, siku ya peponi mutakwenda, siku ya kiyama mutakwenda kukutanishwa tena peponi, muwe ni mume na bwana. Uko wapi? Peponi. Sasa Abubakar amwambia mwanae, Sayyidina Abubakar afan, amwambia mwanae, subiri, wewe umeolewa na mwanamume ambaye kwamba ni mwema, na siku zote mwanamke aliolewa na mwanamume mwema na hawatenganishwi isipokuwa ni kifo, siku ya kiyama watakutanishwa tena peponi. Ikawa ndio dawa ambayo baba anampa mwanae alipokuja kumshtakia wivu wa mume wake. Na naam, wivu ndio mapenzi. Na Asma binti Abi Bakar ni mwanamke mashallah, kama tulivyomweleza, mwenye akili, mwenye cheo, mwenye izzatun nafs. Lazima niwe na yeye wivu sije nikapokonywa. Asma baada ya hapo alimjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, kumwambia hali ambayo kwamba walionayo nyumbani. Tumeeleza kwamba Zubair ibn al-Awwam alikuwa hana kitu, ni farasi tu peke yake. Sasa akamjilia Bwana Mtume Muhammad akimwambia Mtume, laisa fi baiti shay'un illa ma, hakuna nyumbani kitu chochote isipokuwa kile anachopata Zubair anachoniletea. Fahala alayya junahun fi an ardhakha mimma yadkhulu alayya bihi, sina chochote ambacho kwamba ninachopata isipokuwa kile ambacho kwamba anachoniletea Zubair ibn al-Awwam. Je, nitakuwa na makosa nikitoa sadaka kile ambacho kwamba ninacholetewa? Yani mwanamke, sikizeni, yeye mwenyewe ajua kwamba hana kitu alichonacho ni kile ambacho kwamba ameletewa na Zubair ibn al-Awwam kichache.
Sasa akawa anasema kumwambia Mtume, sina cha kutoa, je, naweza kutoa kile kichache ninalocholetewa na mume wangu? Akamwambia toa kile unachoweza, lakini ubakishe, chafahamiana, kitakachowasaidia, usiwe ni mwenye kukifungua wala mwenye kukataza watu kile ambacho kwamba unacholetewa. Irdakhi bimaana tasaddaqi, la nuqi bimaana la nughliqi wala tamna'i, ukiziwia na wewe utaziwia. Wala tuki fayuka alaiki, usiziwie na wewe ukafanyaje? Ukaziwiliwa. Kwa sababu siku zote unapotoa Mwenyezi Mungu hukupa. Anfiq unfiq, anfiq unfiq alaika, Allahumma ati mumsikan talafan. Ewe Allah, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi, kutoa na wewe utapewa. Allah anasema, amemwakilisha malaika kumweleza yule, Allahumma uti mumsikan talafan, mpe yule mwenye kuzuia kupotea kile alichozuia. Wa'ti mu'tiyan khalafan, na umpe yule mwenye kutoa badali, bimaana umpe kingine kile alichotoa umpate zaidi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia irzikhi mastata'ti, toa kile unachoweza, wala tuki, wala usizuie, fayuka alaiki, na wewe ukaziwiliwa kupewa. Na hadithi ni nyingi zenye kutufahamisha kwamba ukiziwia chapotea na hupewi, ukitoa wapewa. Anfiq unfiq alaika, Allahumma ati mu'tiyan khalafan wa'ti mumsikan talafan, mpe mwenye kutoa badali na umpe mwenye kuzuia kupotea. Sasa Mtume akawa anamfundisha kwamba ikawa ingawa hauna cha kutoa, lakini kile ulichonacho cha mume wako toa unachoweza, kwa sababu Muislamu hahitajiki kuzuia. Ukizuia na wewe utazuiliwa. Sasa ukilingania maneno haya na ukieleza maneno haya ni kwamba huyu Asma alikuwa ni mtu yapenda sakhifa nafsi au sakhiyatan nafsi, sakhiyatan nafsi, alikuwa akipenda kutoa, kusaidia. Abdullah ibn Zubair asema ma raaitu mraataini qattu ajwada min Aisha wa Asma, sikuwaonapo wanawake wawili wapenda kutoa na kusaidia kama Aisha na Asma. Amsifia mamake mdogo na mamake. Na ni haki awasifie kwa sababu ni watu ambao kwamba amewaona, ila tu akisema ujuduhuma mukhtalif, vipoa vyao ambavyo kwamba wanavyotoa vinavyotofautiana. Aisha alikuwa akikusanya mpaka zinapokusanyika ndio akitoa. Aisha kutoa kwake yuwakusanya mpaka zinapokusanyika ndio yuwatoa, lakini Asma ilikuwa hashiki kitu cha leo, kesho yuko Mungu wake, kesho yuko Mungu, Mungu atatupa ya kesho, toa na hiki cho. Aisha kibakisha au akikusanya akitoa kisha, lakini Asma kikiingia toa, kikiingia toa, cha kesho mahesabu yake ni kesho. Allah maana shafahamiana. Sasa sasa Abdullah ibn Zubair akawa haosema sijaonapo wanawake wawili wanaopenda kutoa kama mama Aisha ambaye ni mama mdogo na Asma ambaye ni mamake mzazi, kwamba hawa walikuwa wapenda kutoa ila utoaji wao ni tofauti. Aisha anakusanya kisha anatoa, Asma kikiingia hapana kusanya, utoa tena akisema cha kesho Mungu ndiye atatuletea. Huyu ndiye Asma nani? Binti Abi Bakri. Wivu, amepata mume wa wivu. Kutoa, asema yuwatoa hata kile ambacho kwamba aliotiwa na mume wake ambaye alikuwa ni fukara mume yule. Kisha sitoshe, Asma binti Abi Bakri alishuhudia, alikwenda katika Waqa'atul Yarmouk ma zawjiha Zubair bin Awwam. Alikuwa ni ndani ya jeshi la Waislamu katika Waqa'atul Yarmouk, ambao Waislamu walipata mtihani mkubwa katika vita hivi. Mtihani mkubwa katika vita hivi. Na waambie watakhadhat khinjaran zamana Sa'id ibn al-As fi al-fitnati Wakati wa zama za fitna alichukua kisu akakiweka, akiulizwa wafanyia nini, akasema in dakhala alayya lisun ba'ajtu batna, nitapasua tumbo lake mwizi akiingia. Shujaa. Umar ibn Khattab wakati wa khilafa yake alimwekea Asma alfa dirhamin katika mapato ya Baitul Mal ili kumsaidia nani? Asma binti Abi Bakr, kwa kule namna alivyokuwa anampenda Asma binti Abi Bakr, kwa kufahamu cheo cha Asma binti Abi Bakr. Asma katika wapokezi wa hadithi yumo ndani, alipokea hadithi 58. Tafahamiana? Wengine wasema ni 56. Hadithi ambayo kwamba ittafaqa al-Bukhari wa Muslim ala 14 hadithan, ambazo ni sahihi. Hadithi ambayo kwamba ziliwafikiana baina Bukhari na Muslim za Asma binti Abi Bakr ni hadithi 14. Kisha kuna hadithi 4 ambazo infarada al-Bukhari na kuna hadithi 4 ambazo kwamba infarada al-Muslimu bimithliha. Na ukitaka kujua haya ambayo kwamba ya hadithi zile Asma alizopokea na vitabu vya Bukhari na Muslim namna ilivyopokea, soma Matali'ul Anwar lilKazuruni au Kazuruni, utapata ndani yake masala kama haya. Asma bint Abi Bakr alikuwa ni mshairi, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana bayan, ni mtu ambaye kwamba dhata mantiqin wa bayanin. Faqalat fi zawjiha Az-Zubair lamma qatalahu Amr bin Jarmuz al-Mijashi'i biwadi Sibaa, kama ilivyokuja Wadi Sibaa ni bainahu wa baina al-Basra 5 amyalin. Wakati ametoka katika waqa'atul Jamal anarudi, Zubair al-Awwam akauliwa. Asma binti Abi Bakar akaanza kusema ghadara ibn Jarmuz bi farisi bihimmatin yawm al-hayaji wa kana ghayru mu'arradin ya Amr law nabbahtahu lawajadtahu la ta'ishan ra'na al-jinani wala al-yadi thaqilatka ummuka in qatalta la musliman hallat alayka uqubata al-muta'ammidi. Haya ni mashairi ambayo Asma aliyatoa kumwambia Ibn Jarmuz baada ya kumuua Zubair ibn al-Awwam, hali ambayo kwamba kuonyesha kwamba ni msomi, ni mwanamke ambayo kwamba dhata judin wa karamin la tadakhiru shay'an lighadin, alikuwa ni mwenye kuuguza wagonjwa, alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye kwenda vita, bali utapata alikuwa akisisitiza wale wenye kupigana vita hali akijua kwamba wako kwenye usawa. Angalia namna alivyokuwa anamsisitiza mwanaye asisarende. Hakuna kusarenda. Wakati wa vita alivyopigwa na Hajjaj ibn Yusuf na jeshi lake, hali ya kuwa ni kipofu. Abdullah ibn Zubair alimjilia mama akamwambia, mamangu amenisaliti watu. Wakati huo alikuwa na miaka 100. Nifanyeje sasa? Mwana mwambia mamake mwenye miaka 100 na kipofu, nifanyeje, nimesalitiwa? Amwambia la yalabanna bika subyana bani Umayya, lugha nyingine la yalabanna bika kulayba bani Umayya, ish kariman wa mut kariman, usichezewe na vijibwa vya Banu Umayya au vitoto vya Banu Umayya, ishi ni mtukufu na kufa kuwa mtukufu. Na mimi nataraji kuomboleza kwangu kwako wewe itakuwa ni njema sana. Akampa mwanaye mwatisha kusimama katika haki. Usitishiwe na vijibwa vya Banu Umayya, usitishiwe na watoto wa Banu Umayya. Wewe nenda ukipigana kule, kuomboleza wewe kufa mimi kwangu ni bora kuliko kusarenda. Akaenda akapigana. Alipopigana akasulubiwa, akawekwa juu ya Kaaba. Ikawa haondoki pale mpaka mama yake aje tashafa fihi ummu. Akabaki mwaka mzima. Siku moja akapita chini Asma kwenye Alkaba mwanae ametungiwa kule, akasema ama ana lihadha an yanzil, bado kushushwa huyu. Lugha nyingine tuambia Abu Hajjaj alimwambia Asma binti Abi Bakr baada ya kumuua Abdullah ibn Zubair, vipi waonaje, nimefanya jema kule kumuua mwanao? Asma akamwambia afsadta dinahu wa afsadta alayka akhirata, afsadta alayhi dunyahu wa afsadta alayka akhirataka, umemharibia dunia yake na yeye lakini amekuharibia akhira yako. Yani umemuondosha katika uhai wa dunia, umemharibia dini yako, dunia yake, lakini na wewe kumua kwake yeye amekuharibia akhira yako. Ndio utapata katika wale ambao kwamba kama tutakuja kueleza katika kipindi kinginecho, mada ya vipindi vingineo, waliootwa baada ya kufa kwao, mmoja ni Hajjaj ibn Yusuf aliotwa katika ndoto mbaya, na sababu moja ni kumua Abdullah ibn Zubair na watu wengineo ambao kwamba walioua, kama tutakavyokuja kueleza. Asma alikufa ana miaka 100, hali ya kuwa hakuongoka jino lolote na akili yake haikuwahi kupotea. Leo watu wakiwa miaka 90 80 tayari akili zishapotea. Yeye hakung'okwa na jino lolote na wala hakupotewa na akili. Kama ukisoma Tabaqat Ibn Sa'd, Masadir at-Tarjuma, utapata Tarikh at-Tabariya, Al-Isaba, zote kueleza hali ya Asma namna alivyokufa na kwamba hakupomokwa na jino lolote, hakutokwa na wala akili yake hakubadilika. Na zipo shiri nyingi ambazo kwamba zazungumzia yaliyopita baina ya Asma na Ibn Zubair, Hajjaj ibn Yusuf baada Asma na Abdullah ibn Zubair, wakati Abdullah ibn Zubair amekuja kumweleza inna Asma fil wara khairu untha sana'ati fil wada'i khaira sani'in jaaha ibn Zubair yashabu dar'an tahta dar'in mansujatin min naji'in qala ya umma qad u'itu bi amri bayna asri murrin wa bayna qatlin fadhi'in khanani as-sahbu waz-zamanu famali sahibun ghayra sayfi al-matbu'i wa ara najmi alladhi laha qublan ghaba anni wa lam ya'ud li tulu'in badala alqawmu li al-amanu famali ghayrahu in qabiltu min shafi'in faajabat waljufnu qafrun kaan lam yakun min qabli mawtinan lidumu. Mashairi mingi. Mwisho akamwambia laysa baina alhayati mut hamaman kama hayaita hamaman wahya fi dhikrika almajid arrafi laysa baina alhayati walmauti illa kurratan fi sawadin tilka aljumu'i. Haya ndio mashairi waliotoa kumsifia au kuzungumzia baina iliyopita Ibn Zubair na mamake. Bali utapata Ibn Zubair alipomwambia mamake, mimi naogopa kuuliwa na watu wa Shamu, wasinifanye tamthili, wasinisulubu. Mama akamjibu, ya bania inna shata la yadhiruha salkhuha ba'da dhabhiha, usiogope mwanangu, wewe nenda, usiogope kwamba ukiuliwa utafanywa tamthili au utasulubiwa, kwa sababu mbuzi akisha kuchinjwa huwa hasikii tena maumivu ya kuchunwa. Wewe nenda pambana na yeye tu. Shafahamiana? Akaenda akapigana Abdullah bin Zubairi, akapata shahada na akapata nusra kutoka mamake, na kisa chake kikasajiliwa na vitabu vya tarikh vimebaki al-Khalidina. Huyu ndio mama ambaye kwamba alikuwa hapendi mchezo na dini. Amwambia mwanae simama wima madamu ni dini. Na mama wewe kama mama, mwanao katika mambo ya dini usimchukulie hizi hizi kama vile tunavyowachukulia. Simama na wao wima, kwa sababu wao utakwenda kuulizwa mbele ya Mola wao. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa zawjatu ra'iyatun fi baytiha wa mas'ulun an ra'iyatiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Kwa hivyo usikubali mwanao kuyumbishwa na vitu vya ulimwengu, hali ya kuwa wajua dini ndio kitu ahamu mbele ya kila kitu. Tumsomeni Asma, madada zetu, mama zetu, muwe ili muwe kama Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya watu wema, tuwe kama watu wema walivyokuwa, Waume na kwa wanawake wote kwa jumla. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Ramadan.